Mwaka 2025, mwanzo mpya tunaohitaji ni mwanzo mpya katika imani. Unaamini nini kwenye mwaka 2025? Ningekuomba tu mpokee Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na uanze kumwamini Yesu Kristo akuongoze kwenye maisha yako. Hakika utaweza kuishi kwa furaha sana, utaweza kuishi kwa ujasiri, utaweza kuishi kwa imani, utaweza kuishi kwa upendo ikiwa utampokea Kristo. Nikwambie tu, hakuna nguvu zaidi ya nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu itaweza kufanikisha ukimpokea Kristo kwenye mwaka huu 2025. Usiamini maneno yanayosemwa kwenye mitandao, maneno yanayosemwa mtaani. Ni kweli kabisa tunajua kwamba kuna mafundisho mengi sana utaambiwa, kuna nguvu fulani zinaweza kufanya ufanikiwe, kuna uwezo fulani ukiwa nao utakufanya ufanikiwe. Nikwambie, hao wanaokuambia hayo kuna mawili. Moja, wanakudanganya ili wao waendelee kufanikiwa na kupiga hatua, wewe ubaki pale pale na uendelee kumkosea Mungu na uendelee kumpoteza Mungu kwa imani yako haba, kwa kuamini vitu vingine, kwa kuamini mambo mengine, au kwa kuamini nguvu nyingine tofauti na nguvu ya Mungu. Moja. Pili, wanafanya hayo kwa maana wanajua wakikushawishi wewe kuwafuata, kuwasikiliza, kuna namna wewe utawalipa, au kuna namna moja au namna nyingine watapata mapato kupitia kile ambacho wanakuelezea. Kuanzia mwaka huu, anza upya katika imani, anza upya kumwamini Mungu, anza upya kumwamini Kristo, anza upya kujiamini wewe mwenyewe, anza upya kuamini katika uweza wa neno, anza upya kuamini katika baraka ya Mungu inayotajirisha, inayoleta amani, inayoleta upendo na furaha. Usiweke imani yako kwenye kitu kingine chochote, kwa sababu umeweka imani hiyo kwenye vitu hivyo muda mrefu sana na hakuna matokeo yoyote ambayo umeweza kuyapata. Kwa hiyo mwaka 2025, anza upya katika imani, anza upya kumwamini Kristo, anza upya kumwamini Mungu, na hakika utayapata matokeo.